Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, karibuni kwa mara nyingine katika maudhui zetu mbalimbali ambazo ndani yake huwa tunakumbushana mambo mbalimbali katika dini yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Bila shaka sisi hatujamuona Mtume, lakini namna ambavyo Mtume alikuwa anasali tunaelewa, kwa sababu tumeletewa taswira katika njia ya masimulizi ni vipi alikuwa anasali Mtume. Waliokuwa wakati wake wametusimulia na kutubainishia ni vipi alikuwa anasali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo ni wajibu wa kila Muislam kuswali kama alivyosali Mtume, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa hivyo ni wajibu wetu kuzinduana na kuelimishana kuhusu swala. Na mmoja wetu anapomuona mwenzake anaswali sivyo inavyotakiwa, haraka haraka amuelekeze, kwa sababu swala ni ibada kubwa na ni ya lazima, na ni katika jambo litakalomfanya mtu afaulu mbele ya Allah au afeli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wapendwa Islam, nataka tutumie fursa hii ya dakika chache inshallah nielezee miongoni mwa makosa ambayo yameenea sana katika misikiti. Miongoni mwa makosa yanayofanywa kwa wingi na maimamu katika sala ni hili lifuatalo. Katika namna ambayo alikuwa anasali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo tumeelekezwa sisi, ni kwamba alikuwa katika sala yake anapotoka kutoka kwenye sehemu moja ya sala kwenda kwenye sehemu nyingine, basi hutoka kwa takbir, yani Allahu Akbar. Mathalan, kwa kwenye itidali kwenda kwenye sijida na sehemu nyingine, mfano akitoka kwenye sijida kuja kwenye jalsa, basi alikuwa anatoka sehemu moja kwenda nyingine kwa takbira, Allahu Akbar. Lakini ilikuwa ni kwa namna gani? Ilikuwa ni kwa namna ambayo pale anatoka kwenye ile sehemu ndo anasema Allahu Akbar. Miongoni mwa kosa kubwa linalofanywa na watu wengi sehemu mbalimbali hivi sasa duniani, na limekuwa ni jambo linalochukuliwa kuwa ni jambo la kawaida, na kosa hili huwa linafanywa na maimamu, ni kwamba utamkuta imamu anatoka mfano kwenye sijida, anasimama mpaka akishasimama sawa sawa, anakuja juu, yani anatoka kwenye sijida anakuja zake mpaka akishasimama sawa sawa ndo anasema Allahu Akbar. Au anatoka kwenye rukuu anasimama sawa sawa kwenye itidali, kisha anasema samia Allahu liman hamida. Na hii sio sahihi, hili ni kosa, na kosa hili wanalifanya watu wengi kama nilivyosema. Na hapa nakuonyesha mfano, maimamu katika haram ya Makka wanalifanya hili, na imeshakuwa ni tabia iliyozoeleka kwao. Kwa sababu angalia hapa Sheikh Sudais kwenye video hii ninayokuonyesha hapa, Sheikh Sudais anasalisha, sijui katika msikiti gani huwa anasalisha, lakini anatoka kwenye sijida ameshasimama ndo anasema Allahu Akbar. Hebu muangalieni hapa.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Sasa hili hajalifanya hapa tu, hili analifanya mpaka katika ule msikiti wa kawaida pale Makka. Huu sijui msikiti gani, lakini hili ni jambo ambalo analifanya yeye na maimamu wengine. Wewe angalia tu swala ya moja kwa moja live kutoka Makka, utaona maimamu wanavyofanya. Kwa sababu gani? Utaona hoja yao ni kwamba wanaifuata mic, mic siko juu, kwa hiyo wanatoka kule chini kutoka kwenye sijida, akishasimama ndo anasema Allahu Akbar, kwa sababu ndo zilipo mic ili asikikane huko na wale wanaomfuata. Hii si sahihi, si sahihi.
Na hatuwezi tukauchukulia huu kuwa ni udhuru unaokubalika kisheria. Sisi ndo tunatakiwa maiki zetu tuziweke, tuzipangilie, tuifuate swala ilivyo, sio swala ifuate maiki zetu. Tunatakiwa kama tunaweka chini, tunaweka kati, tunaweka juu, lakini swala hii ni ibada, hii ni ibada, haitakiwi kupindishwa kwa sababu za kipuuzi kama hizi. Kwa hiyo hili ni kosa, na si kwa mashekhe wa Maka tu wanaoswalisha maimamu wa hapa, ni katika misikiti mingi. Angalia huyu mwingine pia
سمع الله لمن حمده.
bali angalia na huyu mwingine pia anafanya hivyo hivyo. Hivi si sawa. Abu Huraira anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali vipi? Kana yaqulu samia Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arrukuu. Alikuwa anasema samia Allahu liman hamida wakati anatoka kwenye rukuu, ananyooka sasa, ananyoosha mgongo wake, ananyosha uti wake wa mgongo, ndo anasema samia Allahu liman hamida wakati anatoka kwenye rukuu, anainuka kutoka kwenye rukuu, sio wakati amesimama. Kisha Abu Huraira anaendelea anasema thumma yaqulu wa huwa qaimun rabbana walakal hamd. Kisha ameshasimama ndo anasema sasa rabbana walakal hamd. Lakini ajabu, imamu anakuja mpaka juu juu pale mahala pa kusema rabbana walakal hamdu ndo anasema samia Allahu liman hamida, kisha rabbana walakal hamdu. Haya ni makosa na yanafanywa na watu wengi. Sasa maiki haiwi dharura ya kupindisha sala. Na hapa mimi sizungumzii masala ya ikhtilafu vo. Hili halina ikhtilafu. Hili si swala lenye ikhtilafu baina ya ulama. Kwamba huu ndio utaratibu wa sala. Kama huyo, hebu muangalieni huyo anavyofanya.
سمع الله لمن حمده. شوف شلون قلت أنا؟
Hivi sasa ndo sahihi.
سمع الله لمن حمده.
Hivi ndo sahihi. Lakini hivi vingine si sahihi. Sasa hili ni kosa ambalo ni wajibu wetu kutanabahishana. Imam Bukhari katika sahihi yake kuna mlango ameuweka, babu yahwi bitakbir hina yasjud. Ni mlango unaoelezea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya uswalaji wake ulikuwa anapoporomoka, anaporomoka pamoja na takbira wakati anasujudu, Allahu akbar, anaenda chini, sio anaenda mpaka akishafika chini ndo Allahu akbar, au anaenda akishafika juu ndo Allahu akbar. Hivi si sahihi. Kwa hiyo makosa kama haya maimamu wanatakiwa kuwa nayo makini. Maimamu wanatakiwa kuwa makini yasitokee makosa madogo madogo kama haya, kwa sababu yatakuwa yana itoa sala katika ule utaratibu wake.